E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunamalizia hapa komenti za watu, naona zimekuwa ni nyingi kweli kweli kuhusiana na issue hii ya Kevin Sowax, ex wa kwake Hamisa Mobetto, aliyekuwa bwana wa Hamisa Mobetto ambaye kiukweli kwa muda mfupi walitisha sana, kwa muda mfupi walitrendi sana, kwa muda mfupi watu waliwapenda sana Kevin Sowax pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini sasa hivi wameshaachana na Kevin Sowax inavyoonekana tayari ameingia katika mahusiano mapya na mrembo ambaye anaitwa Hadija. Na mrembo ambaye anaitwa Hadija, Kevin Sowax anamuita Hadija Sowax. Yaani ni kama tu ambavyo wewe unaolewa na mwanaume alafu wewe unaanza kutumia jina la yule mwanaume. Let's say unaolewa na let's say labda mimi Captain. Unaanza kutumia wewe labda unaitwa Amina, kwa unakuwa unaitwa Amina Captain. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema tatizo sio kuacha, tatizo posti yake iliyofuata aliandika apatane na ex wake au akamate mamba, na yeye akaamua kukamata mamba. Anasema wanaume nyie. Yakaja akasema kwamba oh, laana ya Zari the Boss Lady hiyo. Yakaja akasema hata hakuwa type yake, akwende huko na vipua vyake kama kalio la tembo. Yakaja akasema nani anakumbuka siku ya birthday ya Hamisa Mobetto alivyotuwekea mpaka mic tusikie anavyoongea na bebi wake. Yakaja akasema pia kwamba kuna siku aliposti akisema hizi picha kwamba kuna siku uliposti ukasema hizi picha mtazisevu tu, watu wakakutukana we kwenye komenti, sio kwa mbwembwe zile aisee. Kwa sababu kwamba watu ndo wanaishi hivyo, hakuna mbwembwe. Ukipata muda wa kufurahia life basi furahia, life is too short. Yakaja akasema fact kabisa, ila kuigiza una furaha ndo kuteswa kote huko. Yakaja akasema kwamba anasemaje, I can't believe kwamba hawa watu waliachana. Anasema kwamba lakini bado kama Hamisa Mobetto ni mzuri kuliko huyo Hadija, au wenzangu nyie mnaonaje? Kwa sababu kwamba nikikumbuka alivyosema wa mwisho awe ni Sowax na mama akaletewa maua, aisee, naishiwa nguvu kabisa. Yakaja akasema pia kwamba shemeji anahangaika sana kwa sababu kwamba mwenzio kapewa renji, wewe una jamba jamba tu. Hamisa sio kama nyie. So hapa anasema Hamisa Mobetto bwana, yeye amepata renji, lakini kuna watu ambao hawana lolote, hawana chochote, wanajamba jamba tu. So hapa anasema kwamba Hamisa sio kama nyie jamani. Hamisa sio kama nyie jamani. Au mwingine pia akaja akasema kiukweli mapenzi yanatesa sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba na wewe sasa hiyo sio sifa sasa, ni umalaya na mwanaume wako yalivyo mabouncer watakutanua. Anasema huyu mwingine pia akaja akasema kwamba muhimu kapata jina na sie tumepata renji. Yakaja akasema kwamba kupenda kupo na kuachana pia kupo jamani. Kwa sababu kwamba kila kitu kuna muda wake, cheza na muda wako vizuri na ujue wakati wa kutoka, pia ujue wakati ujue kwamba ujue wakati wa kutoka pia ujitoe kwa faida na sio hasara. Hamisa Mobetto ni mrembo sana, ndio maana wanamuogopa. Yakaja akasema kawaida tu mbona asa kwamba kawaida tu mbona. Anasema kwamba muhimu Hamisa Mobetto anawaumiza kichwa. Yakaja akasema pia kwamba usijeleta mpenzi au mchumba wako Tanzania, kuna watu wana uchawi wa machoni, wakimwangalia tu mpenzi wako umekwisha, bora angeendelea kumficha. Yakaja akasema pia kwamba watu wameshakula pesa plus utamu wake, shughuli imeisha, ila sisi kweli ni wanaume. Yakaja akasema kwamba pesa inafanya uwe na kila mahusiano, kwamba pesa inafanya uwe na kila mahusiano unayoyataka. Pesa ina maana kubwa sana ukiketi na kutafakari.
Yakaja akasema pia kwamba hivi najifunzaga sana kwa nini hawa wadada maarufu wanajiweka wanajiweza, pesa ipo, magari wanabadilisha, wana mashepo fake na original, hawadumu kabisa kwenye mahusiano. Shida ni nini? Lakini sisi makapuku tunaomba hadi ya pedi, mahusiano yetu kuisha ni ngumu mno. Naona bwana. So hapa anasema wale wanawake wenye pesa, mashepu na nini, mbona wao kila siku wanateseka na mapenzi alafu wanajiweza? Makapuku ambao wanaomba hadi pesa ya pedi 2000 wanadumu kwenye mahusiano. Kwa sababu kwamba Hamisa hapendi mapenzi ya ugomvi kama hamjui. Anaweza sema kaachwa, lakini anaweza kuta boy ndo anasumbuka. Yakaja akasema pia kwamba mimi ndo maana wanaume siwapi kipaumbele, wananiaibishaga sana. Yakaja akasema tunaomba hiyo clip ya dada yetu iambatane na hii post. Kwa sababu kwamba ni kitumbua kisharambwa na habari kuisha, chezea wanaume nyie. Kwa sababu kwamba ogopa sana mwanaume wa mtandaoni, hata huyo ajiandae kumwagwa. Atakayempenda hatompaisha, kwamba atakayempenda hatampaisha mitandaoni. Yakaja akasema kwamba yani naamini maneno ya Harmonize kweli Hamisa Mobetto ni mrembo, lakini hajawahi kuliliwa na wanaume. Kwa sababu kwamba hata mimi nikimpata anayejali na kuhudumia kwa wakati huo natamba naye tu. Yakaja akasema Hamisa pamoja na kuwa na shape adumugu kabisa kwenye mapenzi. Kwa sababu kwamba huyu dada atakuwa na tatizo sirini, mbona wanaume wote mara moja tu na hawarudi tena. Kwa sababu kwamba dada yake Mange Kimambi sasa alivyosema ndoa tunayo, kumbe du. Yakaja akasema kwamba in short huyu dada hana nyota ya kupendwa maskini. Mdada wa watu mpole, lakini Mungu atampatia wa kwake inshallah. Yakasema kwamba wadada kuna kitu cha kujifunza hapa. Wameshajua wadada wazuri wanapenda vitu vizuri na mkwanja. Kwa hiyo wanaenda na kasi yao kwa muda then wanawabwaga. Hivi huyu Kevin Sowax ni wa kumwacha Hamisa Mobetto kweli?
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.